Kuna watu ambao wanakutana na vita makazini, maeneo yao ya kazi, vita kila eneo tu, yani ni shuleni, ni wapi, vita tu. Na wakati mwingine najiuliza kwa nini nakuwa na vita kiasi hiki wakati sijamkosea mtu yoyote? Lakini vita za hapa na pale, tunafanya kazi zangu kwa wakati, sina muda na mtu, simkosei mtu. Nataka nikwambie jambo moja ili nikutie moyo kwamba wakati mwingine uzuri wa sura ulionao, uzuri wa bidii yako katika kazi ulionayo, hekima ya Mungu iliyoko ndani yako, wokovu ulionao, unaweza kuwa ni sababu ya mateso yako wewe mwenyewe. Hilo ulifahamu. Hapa nasaidia watu wengi kwa ujumla. Narudia tena kusema hivi, sio kila mara utapigwa vita kazini kwa sababu wewe ni mbaya. Mara nyingi hata tu uzuri wa sura unaweza kuwa kigezo cha watu kukuchukia kazini. Wewe ni mdada, umeajiriwa sehemu na wewe Mungu amekujalia una muonekano wa sura ya kawaida, yani sura hii ya kawaida, sura hii sio sura tabia, ni nzuri. Hapo kuna dada wengine walikuwa hapo wanajiona wao ni wazuri, ukitokea tu wewe hapo wanakuchukia, wanaweza kutengenezea visa. Wewe unasema mimi nakosea nini? Rafiki yangu, wakati mwingine uzuri wako tu wa sura unaweza kuwa sababu ya kuchukiwa na watu. Unaingia kanisani tu kwa watu hivi wanakuona, kuna wadada wako pale wameenda kutega, hawajaenda kusali. Kuna kijana fulani anamvizia, wewe umetokea hapo na urembo urembo wako, wanakuchukia. Tatizo. Lakini pia uwezo wa utendaji wa vitu. Unaweza ukawa na uwezo mzuri kwenye kutenda vitu, ukachukiwa kwa sababu ya uwezo wako. Kuna watu hawataki watu wenye akili timamu. Wanataka watu ambao wana akili nusu nusu. Watu ambao akili zao hazijanyooka, watu ambao akili zao hazijaoshwa ndio wanapendwa. Ukionekana uko smart na unafanya vitu smart, unachukiwa. Kwa mfano mimi nitakwambia jambo zuri sana. Hili ni jambo ambalo siongei kwa sababu ya chama, naongea uhalisia. Watu wengi wa Chadema wana akili sana. Wengi. Fuatilia viongozi wengi wa Chadema wana akili sana, nyingi kweli kweli. Alafu angalia upande wa pili, akili za kawaida mno, za kawaida ambazo hata mwananchi wa kawaida unaweza kusema hivi, hivi kweli haoni hiki kitu, haoni namna ya kufanya hiki kitu kwa namna hii kisite vurugu, lakini hawezi kufanya. Ikitokea mtu wa Chadema huko anamwambia jamani, njia rahisi na nzuri, fanyeni hivi, wanamchukia kwa sababu tu ya akili walizonazo. So kuna wakati akili zako zitakuwa sababu ya kuchukiwa na watu, hilo likubali. Kuna wakati uwezo wako wa akili ni tatizo kwa watu, ni threat kwa watu. Wazee, naenda mbali sana kusema hivi, kuna wakati kipawa, kipaji ulichonacho pia kinaweza kukutengenezea mlima wa matatizo kwa sababu una kipaji fulani, una uwezo fulani. Mimi nachukiwa na watu kwa sababu moja tu, nikitabiri vitu vinatokea. Imagine kuna mchungaji ananichukia kwa sababu huo uwezo hana. Kwenye kuongea na kuambia unagusa nini? Yaani kabla hujaingia madhabahu unagusa nini? So nataka siri. Anasema kwamba siri ya Bwana ipo katika wao wamchao. Unagusa nini? Naombeni mfahamu jambo hili muhimu sana. Vita nyingi watu waliokutana nazo kwenye maisha, makazini huko, sio tu kwa sababu ni wabaya. Kuna uwezo fulani wameonyesha, kuna msimamo fulani wameuonyesha, kuna namna tu wametofautiana na watu wengine, inakuwa ni sababu ya kuchukiwa. Kwa dada mmoja aliwahi kufukuzwa kazi kwa sababu ni mweupe ofisini. Alifanyiwa visa mpaka akatoka kazini. Hicho tu, kwa sababu ni mweupe kwa zidi wote ofisini. Kwa nini? Bosi atakupendelea, bosi atakupenda kuliko sisi. Visa, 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 akaachishwa kazi. So shida sio wewe, shida ni uwezo Mungu aliokupa. Unaweza ukachukua kwa sababu na moyo mzuri. So na wewe unaweza ukajikuta kuna sehemu unachukiwa, ukijitafuta umekosea nini? Hakuna. Hakuna. Chuoni mimi nishawahi kuambiwa na mwalimu mmoja, asijiangalie sana, wanatuharibia mipango yetu. Eti kwa sababu tunatoa mapepo kwa wadada. So mapepo ya zinaa, ngono yanavotoka mdada sana jitambua, thamani yake sana panda. Kwa hiyo mwalimu akimfuata atamkatalia kwa sababu anamfundisha namna ya kutunza mwili wake. So jamaa akaniambia jiangalie sana, anatuharibia mipango yetu kwa mabinti. Nachukiwa kwa sababu ya roho yangu nzuri. So kuna watu wengi makazini wanachukiwa vibaya mno, wanajiuliza mara mbili mbili, mbona anafanya kazi vizuri? Brother, uwezo ulionao unaweza kuwa sababu ya kuchukiwa na watu. Akili ulionao inaweza kuwa sababu ya kuchukiwa na watu. Utendaji kazi bora ulionao unaweza kuwa sababu ya kuchukiwa na watu. Hata kwenye mafundi tu huko. Ukiwa fundi bora, unafanya kazi nzuri, unachukiwa kwa sababu una uwezo mzuri. Kwa hiyo mtu atasema nitakosa kazi kwa sababu fulani yupo. Ili apate kazi, wewe usiwepo. Amen.